Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia kwenye YouTube basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza kuwashirikisha haya mafundisho watu unaowapenda, watu unaowathamini, na Mungu akubariki. Leo tutakwenda kujifunza habari ya ndoa sehemu ya pili. Tujifunza sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa sema kwa nini ndoa nyingi hazina amani, na tuliangalia sababu mojawapo ni kupuuzia maagizo ya Mungu. Na kwenye yale mafundisho nilisema kwamba muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, na Mungu ameweka kanuni kwenye neno lake, Mungu ameweka maagizo kwenye neno lake ambayo tukiyapuuzia lazima ndoa zetu hazitakuwa na amani. Sasa leo hii sehemu ya pili tutaangalia sababu nyingine ambayo inapelekea ndoa nyingi kutokuwa na amani, ambayo ni kukosa uaminifu, ambayo ni kukosa uaminifu. Kwa kukosa uaminifu katika ndoa ni moja sababu ya kutoweka kwa amani kwenye ndoa. Na hii ni changamoto, hii changamoto iko pande zote. Kuna wanawake ambao sio waaminifu kwa waume zao, lakini pia kuna wanaume ambao sio waaminifu kuna wanawake ambao sio waaminifu kwa waume zao. Lakini pia kuna wanawake ambao sio waaminifu kwa waume zao. Kuna wanaume wanaokamatwa ugoni, lakini pia kuna wanawake ambao wanakamatwa ugoni. Kuna watu wengi ambao sio waaminifu kwenye ndoa zao, na kimekuwa chanzo cha amani kutoweka kwenye ndoa. Kama wewe sio mwaminifu kwenye ndoa yako, usitarajie kwamba utakuwa na amani kwenye ndoa yako. Kama wewe ni mwanaume sio mwaminifu kwenye ndoa yako, ni ishu ya muda tu. Yatakapowekwa wazi haya mambo unayofanya kwa siri, lazima amani itaondoka kwenye ndoa yako. Kwa hiyo kukosa uaminifu ni moja ya sababu ambayo inapelekea ndoa kutokuwa na amani kwenye ndoa zako, kwenye ndoa za watu wengi, kwenye ndoa za watu wengi. Na nilitangulia kusema kwamba ndoa zimekuwa na changamoto nyingi mpaka kuna watu ambao wanaogopa hata kuoa au kuolewa. Lakini kwa nini watu wanaogopa kuoa au kuolewa? Sababu ni hizi ambazo tumejifunza. Ya kwanza ni hiyo ambayo nimesema kwamba watu wamepuuzia maagizo ya Mungu, ndio maana hawana amani kwenye ndoa yao, kwenye ndoa zao. Lakini sababu nyingine ni kukosa uaminifu. Kumbuka tu mara unapogundulika, haijalishi unafanya mambo yako kwa siri kiasi gani, mara unapogundulika na mwenzi wako kuwa unatembea na wanawake wengine au unatembea na wanaume wengine, ujue kwamba amani haitakuwepo tena kwenye ndoa yako. Kila kitu kitabadilika na ndoa yako itabadilika kuwa jehanamu. Ndio watu wengi ambao wanateseka kwenye ndoa zao kwa sababu ya kukosa uaminifu. Kukosa uaminifu. Watu sio waaminifu kwenye ndoa zao. Watu sio waaminifu kwenye ndoa zao. Na wanashangaa kwa nini ndoa zao hazina amani. Lakini sababu kubwa ni kwa sababu ya sababu mojawapo ni kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, kukosekana kwa uaminifu kwenye ndoa. Kumbuka utakapogundulika tu kwamba wewe umechepuka, wewe umetembea na mtu mwingine ambaye sio mume wako au sio mke wako, ni vigumu sana kuaminika tena. Ni vigumu sana kuaminika tena. Ni vigumu sana kuaminika tena. Ridhika na mume uliye naye. Ridhika na mke uliye naye. Ridhika na mke uliye naye. Ridhika na mume uliye naye. Kumbuka kwamba kuwa na amani kwenye ndoa inawezekana. Kuwa na amani kwenye ndoa inawezekana. Inawezekana. Tunaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo 6:6, anasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Napozungumzia habari ya utauwa, najaribu kuzungumzia habari ya utakatifu. Ni muhimu sana kwa kila mwanandoa kudhibiti tamaa za mwili wake, kudhibiti mihemko ya mwili wake. Ni jukumu la kila mwanandoa. Usiwe mtumwa wa ngono. Usiwe mtumwa, uwe na uwezo wa kujizuia. Uwezo wa kujizuia, uwe na uwezo wa kuutawala mwili wako. Lakini wako watu wachache sana ambao wana uwezo wa kuutawala mwili wao. Wako watu wachache sana ambao wanaweza kudhibiti tamaa za miili yao.
Maandiko yanasema kwa lakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Ridhika na mke uliye naye, ridhika na mwanamke uliye naye, ridhika na mwanamke uliye naye, ridhika na mwanamke uliye naye, kwa sababu kama hautaridhika na mwanamke uliye naye au mwanaume uliye naye, ndio chanzo cha kwanza kutembea na wanawake wengine au na wanaume wengine. Tunaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike 4:3-5, inasema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. 4 inasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. 5 nasema si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa yasiyomjua Mungu. Narudia tena, Wathesalonike wa kwanza 4:3-5. Anasema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. 4 kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. 5 si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa yasiyomjua Mungu. Kama mataifa yasiyomjua Mungu. Kwa Paulo alikuwa analiandikia kanisa la Thesalonike, alikuwa anawaandikia watu hawa waliopo Thesalonike kwamba kila mmoja ajue kuuweza mwili wake, kila mmoja ajue kuudhibiti mwili wake, kila mmoja ajue kuutawala mwili wake katika utakatifu na heshima, katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa yasiyomjua Mungu. Na kwa nini nazungumzia mataifa yasiyomjua Mungu? Paulo alikuwa anawaandikia kanisa. Yamkini walikuwepo watu ambao wanatumikishwa na mili yao. Yamkini walikuwepo watu ambao wanaishi katika tamaa mbaya. Walikuwa wana uwezo wa kuzuia tamaa za mwili. Akaliambia kanisa. Na haya mafundisho ni kwa ajili ya watu wote, kwa sababu zipo ndoa za watakatifu ambazo hazina amani, na zipo ndoa za watu ambao hawajaokoka hazina amani pia. Hazina amani pia. Kwa hiyo haya mafundisho yanagusa watu wa aina zote. Kwa akawa anasema kwamba kila mmoja, na alikuwa analiagiza kanisa kwamba kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Watu wengi hawajaweza kuuweza mwili wake. Hawajaweza kuiweza mili yao. Watu wengi wanatumikishwa na mili yao. Watu wengi wanatumikishwa na tamaa za mili yao. Za mili yao. Kuna wanaume ambao wanataka wanawake waaminifu, wakati wao wenyewe sio waaminifu. Wao wenyewe sio waaminifu. Wao wenyewe sio waaminifu. Kumbuka kwamba katika Mungu tunaweza mambo yote. Haijalishi kwamba wewe ni mtu haijalishi wewe ni mwanamke au mwanaume. Uwe na mtazamo chanya juu ya maisha yako, kwamba mambo ambayo watu wengi wanasema haiwezekani kwako sema kwamba inawezekana. Kwako sema inawezekana. Na wakati mwingine watu wengine wanakosa uaminifu kwenye ndoa zao kwa sababu wamekuwa watumwa wa ngono. Hawezi kukaa wiki moja, hawezi kukaa wiki moja bila ngono. Na ndio maana amekuwa mtumwa wa ngono. Lakini Mungu hakutuita tu watumwa wa kitu chochote kile. Tu watumwa wa kitu chochote kile. Mwili ni kweli unatamani vitu vingi, ambavyo vitu vingi wakati mwingine ni chukizo mbele za Mungu. Ni chukizo mbele za Mungu. Ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anataka tuuweze mwili wetu. Mungu anataka tuiweze mili yetu. Mungu anataka tuitawale mili yetu. Mungu hataki tutumikishwe na tamaa za mwili. Mungu hataki sisi tuenende kama mwili unavyotaka. Kama mwili unavyotaka. Kama mwili unavyotaka. Narudia tena, wako wanawake ambao sio waaminifu kwenye ndoa zao, na wako wanaume ambao sio waaminifu kwenye ndoa zao. Na ndio nimekuwa sababu ya amani kutoweka kwenye ndoa zao. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, mwanamke mmoja alikuwa anamwambia kwamba haiwezekani kukaa bila ngono kwa wiki nzima. Kwa wiki nzima. Sasa fikiria kwamba huyu ni mtumishi wa serikali. Akitumwa serikalini kwenda sehemu wiki mbili, maana atakuwa na wanaume wengine. Lakini pia kuna wanaume ambao wanasema kwamba wao ni dhaifu, kwamba wanaume ni dhaifu. Narudia tena, niwahi sema kwenye baadhi ya mafundisho kwamba unapozungumzia baadhi ya mambo ujibinafsishe wewe mwenyewe, usiwahusishe wanaume wote.
Usiwahusishe wanaume wote. Kukosekana kwa uaminifu kwenye ndoa ni moja sababu inayopelekea ndoa kutokuwa, baadhi ya ndoa kutokuwa na amani. Watu sio waaminifu kwenye ndoa zao, sio waaminifu kwenye ndoa zao. Uaminifu kwenye ndoa umekosekana kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kikubwa, na ndio maana ndoa nyingi hazina amani. Nakuta mwanamke aliyeolewa anatembea na bosi wake, anatembea na bosi wake. Unakuta bosi anatembea na sekretari wake, au anatembea na mfanyakazi wenzake na mke wake nyumbani. Haya mambo ni mambo ambayo yapo, alafu natarajia kuwa na amani kwenye ndoa yako. Haiwezekani, haiwezekani. Kukosekana kwa uaminifu katika ndoa ni moja ya sababu ya kutokuwepo na amani kwenye ndoa. Na narudia tena, kuna wanaume ambao wanataka wanawake waaminifu wakati wao sio waaminifu. Na kinyume chake inawezekana wako wanawake ambao pia wanataka wanaume waaminifu wakati wao sio waaminifu. Sio waaminifu. Kwa jina la Yesu, Mungu na akupe wa kufanana na wewe katika jina la Yesu. Kukosa uaminifu kwenye ndoa ni moja ya sababu ya kuondoka kwa amani kwenye kutokuwa na amani kwenye ndoa. Kutokuwa na amani kwenye ndoa. Kutokuwa na amani kwenye ndoa. Ni watu wangapi ambao sio waaminifu? Wewe mwenyewe unajua. Inawezekana na wewe unayenisikiliza wewe sio mwaminifu kwenye ndoa. Na umekuwa sababu ya amani kuondoka kwenye ndoa yako. Umekuwa sababu ya amani kuondoka kwenye ndoa yako. Mtu ambaye sio mwaminifu kwenye ndoa yake asitarajie kuwa na amani kwenye ndoa yake. Asitarajie kuwa na amani kwenye ndoa yake. Asitarajie kila kuwa na amani kwenye ndoa yake. Wewe ni mfanyakazi wa serikali, kila unaposafiri kwenye mkoa una mwanamke huko, na umemwacha mke wako nyumbani. Umemwacha mwanamke wako nyumbani, alafu natarajia kuwa na amani kwenye ndoa yako. Kumbuka, mwaminifu kwa mwenzi, uaminifu kwa mwenzi wako ni muhimu mno. Na kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako ni uamuzi. Ni uamuzi. Ni uamuzi. Chochote tunachoamua kwa kumaanisha, Mungu anatusaidia, anatusaidia kukitekeleza, anatusaidia kukiishi. Kwa kuwa mwaminifu kwenye ndoa ni uamuzi. Ni uamuzi. Yoshua alifika wakati akamwambia wana wa Israeli, amueni hivi leo ni nani utakayemtumikia. Na mimi nakwambia kwamba amua hivi leo kuwa mwaminifu. Amini, amua leo kuwa mwaminifu. Amini leo kuwa mwaminifu. Kukosa uaminifu ni moja sababu ya kutoweka kwa amani kwenye ndoa nyingi. Acha ubinafsi, fikiria jinsi ambavyo mwenzako atakavyoumia akigundua uchafu unaofanya kwa siri. Fikiria, fikiria. Usifanye jambo bila kufikiri. Fikiri, jaribu kujiuliza maswali mengi kwamba mwenzi wako ambao unasema kwamba unampenda na ulimuoa kwa mbwembwe nyingi kwa kumpamba kwamba nakupenda nakupenda, atakapogundua kwamba unafanya uchafu kwa siri, atakapogundua kwamba unatembea na mwanamke mwingine, atakapogundua kwamba wewe unatembea na mwanaume mwingine, fikiria jinsi ambavyo ataumia. Fikiria jinsi ambavyo ataumia. Acha ubinafsi. Fanya maamuzi ya dhati leo kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Na Mungu ni mwaminifu, atakapoona jinsi ambavyo umegeuka na kubadilika, Mungu ana uwezo wa kurejesha amani kwenye ndoa yako. Mungu ana uwezo wa kurejesha furaha kwenye ndoa yako. Kuwa na amani kwenye ndoa inawezekana. Inawezekana. Narudia tena, moja sababu ambayo inapelekea ndoa kutokuwa na amani ni kukosa uaminifu. Acha imani potofu kwamba mwanaume haridhiki na mtu mmoja. Kuna wanaume ambao wanasema kwamba hiyo imetapakaa kwamba mwanaume haridhiki na mtu mmoja. Kama wewe huridhiki na mtu mmoja, na mwanamke mmoja, ni wewe. Usijumlishe wanaume wote. Usijumlishe wanaume wote. Usijumlishe wanaume wote. Oh, sisi wanaume ni dhaifu. Ni dhaifu wewe. Wewe ndio dhaifu. Wewe ndio dhaifu kwa sababu umekuwa mtumwa wa mwili. Unatumikishwa na mwili. Unafanya kila kitu ambacho mwili unataka ufanye. Unataka ufanye. Huu mwili tunahitaji kuutisha. Huu mwili tunahitaji kuutisha. Na ndio maana Paulo akasema, kwa sababu hiyo na mimi nautumikisha mwili wangu, isije kuwa baada ya kuwahubiria watu wengine niwe nautumikisha mwili wangu, nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isije kuwa baada ya kuwahubiria watu wengine niwe mtu wa kukataliwa. Huu mwili unapenda vitu vingi ambavyo ni chukizo mbele za Mungu.
Na ndio maana Paulo anawaambia Wathesalonike kwamba kila mmoja aweze kuzuia mwili, auweze mwili wake, auweze mwili wake, au dhibiti mwili wake, au tawale mwili wake. Usikubali kutumikishwa na mwili wako, usikubali kutawaliwa na mwili wako, usikubali kutii tamaa za mwili. Fanya kile ambacho Mungu anasema ufanye. Fanya kile ambacho Mungu amesema ufanye. Kama wewe ni mwanaume unanisikiliza na umesikia maneno kwamba wanaume ni dhaifu, jitoe kwenye hilo kundi la wanaume ambao ni dhaifu. Sio wanaume wote ni dhaifu, wapo watu wanaume ambao sio dhaifu. Kama umesikia kwamba wanaume hawaridhiki na mwanamke mmoja, jitoe kwenye hilo kundi, kwa sababu yeye anavyosema. Narudia tena, unaposema jambo jiseme wewe kama wewe. Usiwahusishe wanaume wote kwamba wanaume wote ni dhaifu, kwamba wanaume hawaridhiki na mke mmoja. Jiseme wewe kama wewe. Kukosekana kwa uaminifu kwenye ndoa ni moja sababu ya kuondoka kwa amani, ya ndoa nyingi kutokuwa na amani. Watu wamekosa uaminifu kwenye ndoa zao. Watu wamekosa uaminifu kwenye ndoa zao. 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 Kama wewe ni mwanamke, amua leo kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako. Kama wewe ni mwanaume, amua leo kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Kama wewe hauridhiki na mwanamke mmoja, usiwahusishe wanaume wengine. Hayo ni mapungufu yako, huo ni udhaifu wako, na shetani amekwisha kudanganya kwamba wewe ni dhaifu. Amekwisha kudanganya kwamba wewe hauridhiki, wanaume hawaridhiki na mtu mmoja. Angalia neno la Mungu linasema nini. Tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Mungu hawezi kutuagiza kwamba sisi tuwe waaminifu wakati hatuna, anajua kabisa hatuna uwezo. Mambo yote yanawezekana kwa yeye aaminiye. Mambo yote yanawezekana kwa yeye aaminiye. Yeye aaminiye. Wewe ni mwanandoa, amua kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako kuanzia leo. Wewe ni mwanamke umeolewa, amua kuwa mwaminifu kwa mume wako leo. Wewe ni mwanaume umeoa, amua kuwa mwaminifu kwa mke wako leo. Acha ubinafsi. Narudia tena, acha ubinafsi. Watu wengi wanafanya vitu vingi kwa sababu ya kutokufikiria. Hawajiulizi maswali yenye akili kabla ya kufanya jambo lolote lile. Jiulize, huyo mtu uliyekuwa unasema kwamba unampenda, uliyekuwa unampenda, unasema kwamba unakiri kwamba unampenda, atakapogundua kwamba wewe unachepuka. Jiulize, huyo mwanamke, mwanaume ambao unasema kwamba unampenda ni wewe tu. Jiulize jinsi atakavyoumia atakaposikia kwamba wewe unachepuka. Wewe unachepuka. Geuka leo, uwe mwaminifu kwenye ndoa yako, uwe mwaminifu kwa mwenzi wako, uwe mwaminifu kwa mwenzi wako, uwe mwaminifu kwa mwenzi wako. Na Mungu huyu tunayemtumikia ni mwaminifu. Atakapoona uaminifu wako, atakapoona uaminifu wako, atarejesha kila kilichokuwa kimeondoka kwenye ndoa yako. Atarejesha furaha iliyokuwa imeondoka kwenye ndoa yako. Atarejesha amani iliyokuwa imeondoka kwenye ndoa yako. Acha kujidanganya. Kuchepuka sio ujanja. Kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja sio ujanja. Huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Unafanya jambo litakaloiangamiza nafsi yako. Unafanya jambo litakaloangamiza familia yako. Unafanya jambo litakaloiangamiza familia yako. Inawezekana kabisa kuishi hapa duniani kwenye ndoa kama paradiso. Inawezekana. Kuwa na amani kwenye ndoa yako inawezekana. Kuifurahia ndoa yako inawezekana. Amua kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako kuanzia leo. Amua kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako kuanzia leo. Kumbuka kwamba kuwa mwaminifu, kila kitu kwenye maisha kinahitaji uamuzi. Mungu akasema, mbele yako nimeweka laana na baraka na uzima. Chagua uzima. Chagua uzima. Yoshua akasema, amueni hivi leo. Nami nakuagiza kwamba amua hivi leo kwamba Mungu, mimi nitakuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu. Nitakuwa mwaminifu kwa mwenzi wangu. Amua leo. Amua leo. Amua leo. Amua leo, na inawezekana. Na narudia tena, vitu vingine vinavyofanya watu wanachepuka ni kwa sababu ya kutumikishwa na mwili. Nimekutolea mfano wa mtu ambaye mwanamke tena alikuwa anamwambia mwanaume kwamba haiwezekani kukaa hivi hivi tu kwa wiki moja.
bila ngono? Haiwezekani. Huo ni upungufu mkubwa, huo ni upungufu mkubwa. Ngono iko kwenye ufahamu wako, iko kwenye ufahamu wako, iko kwenye ufahamu wako. Na ndio maana Paulo akasema kwamba mfanye upya fahamu zenu, mfanye upya nia zenu. Hakuna lisilowezekana kwetu, yote yanawezekana. Tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Yasiyowezekana kibinadamu kwa Mungu yanawezekana. Na yupo Roho Mtakatifu anayetusaidia. Yupo Roho Mtakatifu anayetusaidia. Usitumikishwe na mwili, usitumikishwe na tamaa za mwili. Maana ukikuwa unatumikishwa na mwili, ni rahisi kutokuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Ni rahisi kutokuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Mwenzi wako akiumwa mwezi mzima, akiumwa wiki 2, tayari utaanza kutembea na mtu mwingine, kwa sababu wewe ni mtumwa wa mwili. Mungu hakutuita tu watumwa wa kitu chochote kile, ni watumwa wa Yesu Kristo, ni watumwa wa Yesu Kristo, ni watumwa wa Yesu Kristo. Usikubali mwili wako kukutumikisha, usikubali mwili wako kukutumikisha, usikubali mwili wako kukutumikisha. Ridhika na mke wako na mke uliye naye, ridhika na mume uliye naye. Mungu ni mwaminifu, ana uwezo wa kuiponya ndoa yako, anaweza kurejesha amani kwenye ndoa yako. Uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu kwenye ndoa yako, uwe mwaminifu kwa mwenzi wako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Fanya maamuzi sahihi juu ya ndoa yako. Fanya maamuzi sahihi juu ya ndoa yako. Inawezekana haukuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Fungua kurasa mpya maisha yako. Mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akusamehe, na mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuanzia sasa kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako, kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Inawezekana. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakusaidia chochote utakachoamua kumaanisha, chochote utakachoamua kumaanisha, Roho Mtakatifu atakusaidia. Mungu anataka watu waaminifu. Mungu anataka watu waaminifu. Hakutuitia uchafu. Mungu hakutuitia uchafu. Ridhika na mke ulio nayo, ridhika na mwanamke uliye naye, ridhika na mwanaume uliye naye. Usikubali kutumikishwa na mwili. Haijalishi umeenda wapi, labda kikazi mwezi mzima, mwezi mzima, mwezi mzima, jitunze. Haijalishi umeenda wapi, jitunze, jitunze, jitunze. Usikubali kutumikishwa na tamaa za mwili. Usikubali kutumikishwa na mwili. Usikubali, usikubali. Na usikubali uongo ambao unasemwa na watu kwamba haiwezekani kukaa bila ngono. Inawezekana, inawezekana. Kila mtu na ajue kuuweza mwili wake. Utiishe mwili wako, utawale mwili wako. Sema kila mtu, lakini utaua pamoja na kuridhika ni shauku kubwa. Utaua pamoja na kuridhika ni shauku kubwa. Ridhika na mwanamke uliye naye. Utiishe mwili wako, utiishe mwili wako. Usikubali kutumikishwa na tamaa za mwili. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Na kama umebarikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu wengine ambao unawapenda, ambao ni wa thamani kwako. Lakini pia kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kumbuka hii ni sehemu ya pili, basi tutakuwa na sehemu nyingine ya tatu, tutaendelea kujifunza kwa habari ya ndoa. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.